Bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV? Naitwa Masanga na hii ni Kakwale TV. Kama nilivyokwisha kusema hapo awali ni kwamba nimekuletea bonge ya issue. Tuko na msanii mmoja wa nguvu sana kutoka hapa mkoani Rukwa ambaye juzi tunajua kwamba siku chache zilizopita alikuwa Bagamoyo kusomea masuala mazima ya kimuziki. Tunataka tujue vitu vingi kutoka kwake, hususan ile elimu aliyoenda kuipata Bagamoyo. Yeye kama msanii ametuletea nini wasanii wa mkoa wa Rukwa, hasa wale wakazi? Tutegemee nini kutoka kwake kwa kipindi hiki ambacho yupo Rukwa na ameshatoka Bagamoyo? Anaitwa Hypernation. Kwenye line ya simu Hypernation tunamtafuta, lakini soon anapatikana ili tuzungumze naye atujuze vitu vingi alivyotoka navyo huko Bagamoyo. Kwenye line ya simu Hypernation, hello.
Bwana kaka Hypernation, mambo vipi?
Ni poa kabisa kama kawaida.
Kama kawa, uko fresh?
Niko vizuri.
Bwana, kwanza kwa saluti kubwa ya Watanzania hasa wale wakazi wa mkoa wa Rukwa wanatamani kujua Hypernation baada ya yeye sasa kutoka kwenye chuo cha sanaa huko Bagamoyo, wanatamani kufahamu baada ya Hypernation kurudi mkoa wa Rukwa ni nini ambacho wasanii wenzio wategemee kutoka kwa Hypernation, lakini hasa hasa wale mashabiki zako wanatamani kufahamu pia ni kitu gani ambacho umewaletea kutoka Bagamoyo.
Kikubwa ni mabadiliko makubwa sana hasa kwenye tasnia nzima ya muziki naofanya.
Okay, tunataka tufahamu pia kuhusiana na yale ambayo wewe kama Hypernation baada ya kutoka Bagamoyo ni yapi ambayo wewe ulikutana nayo kwako yakawa kama mageni na ulitumia muda kujifunza nje na kile ambacho wewe ulikuwa umekiendea?
Ilinichukua mimi muda sana. Unajua nimezoea huku, tulikuwa tumezoea huku kwetu, mara huyu amemsnitch huyu, mara huyu kamsnitch huyu, lakini kule mnaishi pamoja, kitu chenu moja, wala wanafanya kwa raha. Yaani unakuta mtu yeye kapiga tu gitaa tano anakupigia, lakini unaona kabisa ana mahaba makubwa na talent yako. Yaani si niseme nini katika hilo, yaani kikubwa upendo.
Okay, lakini pia watu wanataka kujua Hypernation alikuwa na mwenzie Search Master ambaye walikuwa toka sehemu moja maana ya Bagamoyo, wao ndio walikuwa wameenda kuwakilisha mkoa wa Rukwa kwa masomo. Tunataka tufahamu hayati Search Master kabla hajafa, wewe na Search Master mlikuwa mmepanga mambo gani ambayo mnaweza mkawaletea wasanii wenzenu ambao mliwaacha hapa mkoa wa Rukwa, hususan kwamba wewe unaimba muziki tofauti na Search Master?
Kwanza kikubwa tulikuwa tumeandaa press conference ambayo tungeifanya kwa ajili ya kuhamasisha wasanii wenzetu kuangalia, kuona namna ya kutumia fursa. Unajua wengi siku ile, wengi mashindano sasa wamekuwa wanayabeza, lakini mashindano wamekuwa ndio maana namna ya kutumia fursa kwa muziki. Wewe kama msanii unatakiwa ujibrand na proposal ili kuomba msaada, yaani ujue namna ya masoko. Kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tumeandalia wana mimi na bahati mbaya ndo kama hivyo tayari wenzangu wametangulia, bado mimi sitoshindwa, nitazidi kusema nitasimama kwa nafasi yake na nafasi yangu, ili mradi tu kuhakikisha wanasimama kimuziki.
Okay, sasa watu wanatamani kujua kwamba tayari Search Master ameshatangulia mbele za haki. Wanatamani kufahamu pia kwamba Hypernation kile ambacho walikuwa wamekubaliana na Search Master kwamba wakiendeleze, je, Hypernation atakiendeleza au ndio amesha kigaibisha baada ya mwenzi wake Search Master kufariki?
Ndio maana nimesema kwamba nitasimama kwa nafasi yake, pia nitasimama kwa nafasi yangu, kwa sababu mwisho wa siku tayari wakati kwenye darasa la Singeli nilikuwa nahudhuria, yeye kwenye darasa la Mufeka, wote kwa pamoja tunafundishwa aina moja. Naweza nikawa na mchango mkubwa wa kuwaelekeza wanamuziki wa Singeli namna ambavyo wanaweza kufanya muziki wao wa Singeli, kwa sababu tayari na experience kubwa ambayo nimepata darasani tukiwa naye. Kwa hiyo yeye kutokuwepo bana ni pengo kubwa, lakini at least naweza kwa nafasi yake.
Okay, basi tuseme Hypernation, tunashukuru kwa muda wako, endelea na majukumu mengine.
Hayo ndio ilikuwa maneno kutoka kwake Hypernation. Amezungumza mambo mengi sana, lakini hii ilikuwa ni audio ya kwake Hypernation. Basi soon nitakuletea video ya Hypernation akiwa anazungumzia swala hili hili kama mdahalo fulani hivi tutakuwa tumeuandaa ili Hypernation aweze kuzungumza kiundani na kinaga ubaga zaidi kuhusiana na maandalizi yake, lakini pia ni nini ambacho amewaandalia wasanii wa mkoa wa Rukwa Hasa wale ambao walibaki, lakini yeye alikuwa ameenda kusomea muziki pale chuo cha sanaa Bagamoyo, lakini amesharudi mwezi wake Search Master amefariki dunia. Hypernation imeahidi kwamba atasimama kwenye nafasi zote mbili, kwa maana ya nafasi ya Search Master, lakini pia nafasi ya yeye kama Hypernation. Mimi naitwa Masanga kama nilivyosema, enjoy na Kakwale TV. Asante na bye bye.